Kazi inaendelea vizuri, tumeona maeneo mbalimbali mkandarasi yuko site, ingaje kuna changamoto kidogo tumeziona, na ndio madhumuni makubwa kuja hapa kujionea mwenyewe kama waziri changamoto gani na jinsi gani ambavyo tunaweza kuzitatua. Changamoto tuliona ni kubwa kwenye mradi sasa hivi, spidi ambayo tulitegemea kidogo imepungua. Leo hii tulitegemea mradi huu ufikie asilimia takriban 20, 22. Leo tumefikia asilimia 12. Kuna asilimia 10 zimepungua. Hili ni changamoto, lakini naamini tukijipanga vizuri, tukiweka mikakati mizuri, then tunaweza tukarecover tukaja kwenye mpango wetu kama kawaida. Kwa vile kwenye ujengaji wa tuta kuna mambo ya msingi, tutazungumza na mkandarasi kuhakikisha kwamba spidi sasa inaenda haraka na tuna recover ule muda tuliopotea. Bado ninaamini kama tutajipanga vizuri, tutamsimamia mkandarasi vizuri, tutaweza kurecover muda wetu na mradi unaweza kukamalizika kwa wakati. Kwenye ujenzi, hasa kwenye miradi kama hii mikubwa popote duniani, changamoto zinakuwepo. Lakini cha msingi ni jinsi gani unavyosimamia changamoto na ukaweza kuzimaliza. Na ndiyo sababu sisi kama serikali tumekuja kuangalia tumeanza kuanzia Makutupora mpaka tumefika hapa Tabora kuhakikisha tatizo ni nini, na matatizo tumeyaona, na tunaenda kuzungumza na mkandarasi kuhakikisha kwamba tunaenda mbele ili mradi sasa uweze kumalizika kwa wakati.
Kuwa na minong'ono ya kwamba serikali inatafuta mkandarasi mwingine, kuna ukweli kwenye hili ama?
Hilo halipo kabisa. Kuna utaratibu. Kwa nini tutafute mkandarasi mwingine? Kwa sababu mkandarasi yuko site na anafanya kazi, hajatoa notice kwamba ameshindwa kazi, na sisi hatujaona hiyo changamoto kama ameshindwa kazi. Kwa vile huwezi kutafuta mkandarasi, na hii miradi au mikataba ina taratibu zake za kuvunja mkataba. Sasa hii ni maneno tu kwenye mitandao, lakini sisi kama tunaosimamia mradi hakuna jambo kama hilo, na mkandarasi yuko site kama nyinyi mnavyomuona sasa hivi, vifaa viko kwenye site. Kwa vile wale wanaopeleka upotofu, yani wanaopotosha hayo mambo, naomba Watanzania waachane nayo. Mkandarasi nyewe physically mmeona, tumeanzia kule mpaka sasa hivi mkandarasi yuko site. Tumepita maeneo mbalimbali, baadhi ya maeneo wanajenga madaraja, baadhi ya maeneo kama hapa tulipo wanajenga tuta. Kwa vile uvumi huo sio kweli, na kikawaida kama narejea tena, kuna taratibu za mikataba. Sisi mkandarasi hajatuandikia kama ameshindwa kazi, tunamuona mkandarasi yuko site, tunaendelea kummonitor kwa karibu kuangalia kwamba tunapata value for money ya mradi huo.